Tunakuomba Loba, kupitia madhihirisho ya neno lako, tujalie kuzidi kusikia na kuelewa kwa mujibu wa madhihirisho ya neno. Tukushukuru kwa ajili ya ulinzi, tukushukuru kwa ajili ya afya, tunakushukuru kwa ajili ya ukombozi na wokovu wa kweli wa mtu mweusi kupitia mzaliwa wa pili Kudumane Kombo Mwenjedi. Sifa na utukufu tunakurudisha Muumba wetu ambaye umetudhihirishia ukombozi wetu na tunaishi katika siku za unabii kwa ajili ya mtu mweusi kurudi nyumbani. Sifa na utukufu tunakurudishia wewe, na tunaomba Mudimu Sangi, Roho wa kweli, azidi kutuongoza katika kweli. Sifa na utukufu tunakurudishia wewe. Tunaomba tukiamini kupitia mwanao mpendwa wako Joki Sabe na Kudumane Kombo Mwenjedi. Na iwe hivyo. Asante. Karibuni sana ndugu zangu. Wote ambao mnatufuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii, tunashukuru na tunamshukuru Loba. Hali ya hewa kweli imekuwa nzuri kwa kweli, asubuhi alikuwa hali ya hewa ilikuwa si nzuri. Kwa hiyo mpaka wakati huu tumefikia hatua hii na tunapoanza kipindi chetu tunamshukuru Loba sana. Kwa hiyo ya Biblia ziko nyingi kama tunavyojua, kwenye mambo ya dini kuna mambo mengi. Lakini sasa wakati umefika sasa mtu mweusi kurudi nyumbani, na huu ndio urithi wetu sisi watu weusi. Kwa wazungu wametusumbua sana miaka mingi, karne na karne, lakini Loba ambaye ni muumba wa kweli ametudhihirishia kupitia mzaliwa wa pili. Kwa baadaye naona watu mtakuwa na maswali mengi, basi mtauliza maswali, tutapata majibu kwa mujibu wa neno. Tunashukuru sana. Tuna kitabu kingine cha Carta Dubis, ambayo ni kitabu cha Enoch. Hiki hapa. Kama wewe unafuatilia tu unasoma Biblia, utakutana na mtu anaitwa Enoch, ni mtu maarufu sana. Lakini kwenye Biblia za kisasa wamemchakachua huyu mheshimiwa kwamba habari zake hazisikiki, hazipo kabisa. Lakini kwa ujio wa mzaliwa wa pili ametoa kitabu chake, hiki ni kitabu cha Enoch, sababu alikuwa nabii, kwa maneno yake yote ya Enoch yako humo. Baadaye naona tutakuwa na maswali, basi tutapata ufafanuzi mzuri zaidi. Alafu na kitabu kingine pia ambayo ni hiki hapa, kinaitwa Kudumanumla. Hiki ndio kitabu cha Kristo wa mengi sana, lakini Kristo wa kweli ambao ni mkombozi wa watu weusi, kitabu chake hiki hapa. Ya, viko vingi hapa, lakini tu kwa muda wetu naomba niishie hapo, alafu tuingie moja kwa moja kwenye somo letu. Kwa somo letu la siku ya leo ambalo Loba ameruhusu tuwe na nani, tema ya somo letu ni muda ya umaskini, mada yani tema au mada ya somo letu umaskini na utajiri. Mada ya somo letu au tema ya somo umaskini na utajiri. Nashukuru si ndugu zetu, kama mnatufuatilia hapo mnaweza mkaandika hapo tukaona hapo, kama kuna changamoto za sauti tujue, lakini kama mnatusikia vizuri basi tunamshukuru Loba. Kwa hiyo tema yetu ya siku ya leo ni umaskini na utajiri, kitabu cha Yakobo kuanzia mstari wa kwanza na sura mstari wa kwanza, mstari wa 9 hadi wa 11. Mstari wa 9 unasema, kaka na dada, umaskini kulingana na wale wa hali inayoonekana, furahi kwamba neno la Loba linamuinua. Kaka na dada, umaskini kulingana na wale wa hali inayoonekana, ufurahi kwamba neno la Loba linainua. Kwa mstari wa 9 kama Yakobo anavyosema kwamba kaka na dada, umaskini kulingana na wale wa hali inayoonekana, furahi kwamba neno la Loba linamuinua. Kwa unaweza kuwa katika kweli ya neno la Loba na kulingana na hali za kimaisha, unaweza kuwa unahuzunika sana kwamba hali inakuwaje, mbona kama hali inakuwa ni ngumu. Lakini kwa mujibu wa neno, neno linakuinua au neno linatuinua katika mambo mengi. Na kama kwenye sehemu nyingine kwamba hata kwenye Biblia za kisasa waligusia kidogo kwamba si vizuri roho ya mtu au si vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa.
Unapopita katika hali ambayo labda unajiona kimaskini, lakini maadamu neno linakupa ufahamu mzuri, unakuwa na ufahamu mzuri, basi mtazamo wako utakuwa ni kitu tofauti na wengine, ambao kiasi kama wengine wanafika hatua ya kuweza kufanya maamuzi ambayo si mazuri kwa sababu tu yeye anajiona kuwa ni maskini. Huo ni mstari wa 9. Mstari wa 10 anasema, baada yake tajiri asiye na faida na ajisifu juu ya unyonge, ajisifu juu ya unyonge wake, kwa maana atapita kama ua la majani. Huo ni mstari wa 10. Badala yake tajiri asiye na faida anajisifu juu ya unyonge wake, kwa maana atapita kama ua la majani. Kwa kuna tajiri ambaye haipo katika kweli ya neno, atajisifu lakini mwisho wake atapita kama ua. Salamu familia. Mstari wa 11, jua pamoja na joto, jua pamoja na joto lake na jua pamoja na joto lake na moto ukausha majani, ukausha majani au ukausha majani ua lake huanguka, na uzuri wa siri batili hutoweka katikati ya shughuli zake. Kwa tunaona hapa kwamba tajiri ambaye ni tajiri ambaye hayupo katika kweli, na wengi tunaweza tukashuhudia, unaweza ukashangaa tu mtu tajiri lakini anaweza kafa tu ghafla. Watu tunabaki tunajiuliza, kwa nini afya na tajiri na kila kitu? Kwa nini singe pesa zake singeweza kumtibu? Au mtu mwenye cheo tu ghafla anaanguka anafariki. Kwa nini? Kunakuwa na changamoto au kunakuwa na tatizo au kuna mahali panakuwa pako vizuri. Lakini unapokuwa katika neno, huwezi kuwa tajiri ambaye labda una matajiri wengi ambao wako katika kweli, wanaonea watu, wanatapeli watu, wanadhulumu watu. Kwa hiyo lazima awe na mambo mengi kwenye ufahamu wake wa akili. Lazima awe na mambo mengi kwenye familia yake. Lazima awe na mambo mengi hata kwa marafiki zake. Kwa hiyo na neno hapa linathibitisha au Yakobo anatuonyesha tajiri wa namna hiyo, tajiri batili hutoweka katika shughuli zake. Kwa mtu anaweza tu kwenye mahangaiko yake au yuko tu anajua tu mambo yake yuko vizuri, kumbe bila yeye kujijua haipo mahali salama. Kwa hiyo Yakobo hapa anachotaka sisi kama familia tulio katika kweli ya neno, neno linatupa maarifa sahihi. Na utajiri wa kwanza wa mtu ni kulijua lile neno, kuwa na amani, kuwa na furaha na kila kitu unakifanya kwa mujibu wa neno, kwa sababu neno lipo. Hata kabla hii hali ya kuonekana haijadhihirishwa, neno lilikuwepo. Kwa neno linapokuwepo ndani yako, unaweza kufanya kila kitu kwa furaha tu na amani, wala hutakuwa na msongo wa mawazo au kuumiza watu au kutapeli watu. Hapana, neno haliwezi kukuongoza kwa sababu neno halina tamaa na kitu chochote cha mtu, kwa sababu neno ndio linaumba. Kwa hiyo ni rahisi wewe neno kukuumbia tu, labda sio labda ni uhakika kukuumbia roho ya hekima, roho ya busara na kukupa nguvu na kukupa ulinzi, na kukupa kibali na kukupa hata ubunifu wa biashara, kukupa ubunifu ya labda hekima hata kuongea na watu na kuwasaidia watu katika mambo mengi. Kwa utajiri uko mwingi tu, lakini imezoeleka tu labda utajiri wa kuonekana mtu ana ng'ombe na magari, lakini pia utajiri wa jinsi mtu anavyofikiria ni muhimu sana. Kwa ndio maana tuna hata kwa hali ya kawaida tunang'ang'ana kama watu waenda wakasome ili wapate akili au wapate maarifa, lakini neno ni zaidi ya kila kitu. Kwa utajiri wetu wa hali ya kuonekana ambao utasababisha utajiri wetu usioonekana utusababishie utajiri wa hali inaonekana ni neno. So neno lipo katika hali ambayo haionekani, alafu linadhihirisha katika hali inayoonekana. Kwa hiyo ni vizuri tukawa na maarifa sahihi kuhusu neno. Linawezaje kumpa mtu nguvu, linawezaje kumpa mtu hekima, linawezaje kumpa mtu akili. Kwa hiyo ni vizuri mtu kuwa katika neno, kuwa katika maarifa ya neno la Roba, ndiye muumba wa kweli.
Kwa hiyo labda baadaye mtauliza maswali kwamba Roba ndo nani. Kwa hiyo tutapata tu ufafanuzi mzuri, Roba ndo nani na hilo jina Roba limetoka wapi. Salamu familia. Kwa hiyo kwenye dini walituletea mambo mengi ya kutuchanganya. Mungu kama kawaida imezoeleka, Mungu ni Mungu, lakini tafsiri ya Kizungu Mungu ni God. Kwa hiyo eti mtu anaitwa jina la Mungu kweli? Mungu huwezi kumchukulia tu kama watu wengine. Kwa kipekee huo ndio ujumbe wa leo ambao tunamshukuru Baba kupitia madhihirisho ya neno lake na kupitia mwanae mzaliwa wa pili. Ndio somo letu la leo limeishia hapo, ni kuanzia tu mstari wa 9 hadi wa 11. Kwa hiyo niruhusu maswali. Kama mtu ana swali au kuna kitu hujaelewa kulingana na somo la leo, kulingana na tema umaskini na utajiri.